Hello my good people, how are you doing? Thank you again for tuning in. Kabla tujaenda mbali, nime notice kwamba watu wengi wenu ambao mnaangalia hizi session zetu hamja subscribe bana. Nimekuja kunotice kwamba watu wengi mnaangalia lakini hamsubscribe. It is not costing a lot of time wewe ku click that button hapo usubscribe, alafu tuendelee na session zetu. Unajua kwamba hivi vitu tunavifanya wenyewe, kwa hiyo wewe kuja kubonyeza tu hiyo subscription button ina matter sana kwetu. Leo tupo na mgeni, excellent guest I'd say, one of the best, the man, the myth, the legend, mtu ambaye mabegani kwake imprints za watu wengi sana ambao wameenda kwenye vitu wanavyovifanya wamepita kwenye mabega yake. Amefanya vitu vingi sana, ana experience kubwa ya uandishi wa habari kwa miaka mingi sana, na tunajisikia kuwa na bahati sana leo kuwa naye hapa kwenye hii platform yetu kujadili naye mambo mawili matatu ambayo I am pretty sure yatakusaidia na kukubuild into becoming a better version of yourself. Huyu si mwingine bali ni my good brother Harris Kapiga. Mkuu, karibu sana.
Yes boss. Asante sana.
Karibu sana. How was the intro?
Nashukuru sana.
Nimekutendea haki?
Umenitendea haki na nashukuru kwanza kunikaribisha hapa.
Naam.
Na mimi pia I'm not taking this for granted.
Yes sir.
Nashukuru sana pia. Najua mtu akikuona akakuita inatia moyo pia.
Ndio.
Yeah, unaweza kuwa mtu hivyo lakini kuna mahali unatamani pia uitwe. Ukiitwa you feel it.
Aisee, karibu sana.
Kwa hiyo nashukuru sana Jose.
Na kama nilivyotangulia pia kusema tu, kwa kweli najisikia vizuri sana kuwa na wewe hapa na najisikia kuheshimiwa sana kukuhoji wewe.
Amen. Amen.
Hivi vitu vinaishi, vinaenda down the line, so mnajisikia kama I am privileged to have you.
Yeah, I'm privileged too. Kwa sababu kuitwa kama as I told you, kuitwa bwana ni kitu kingine. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunifikiria, kwa ku take initiative za kunitafuta na kutamani nije nikae tuongee na Watanzania, Waafrika, dunia nzima.
Naam.
Na mimi pia naomba nikushukuru Jose. Thank you so much.
Thank you very much. Thank you too.
Yeah.
Now, sasa nikisema ujiintroduce ni kama nitakuwa, yani itabidi tu univumilie, ni kama nitakuwa nakukosea kwa sababu wewe ni mtu ambaye you don't need introduction for the most places.
Utachukua muda. No, I should not take that thing for granted kwa sababu mtu mmoja akasema ukienda sehemu usiassume kila mtu anakujua. Inaweza ikakudisappoint.
Sasa unajua kaka, mimi ninavyokuhoji sasa hivi hapa kwenye hii inabidi ujitahidi kunielewa. Kwa hiyo najitahidi kukanyaga taratibu sana kwa sababu
Amna.
haya sio mazingira yangu kaka.
Kuwa wewe tu.
Yani I'm trying to, ndo maana hata swala la kuambia tu ujiintroduce, I take my time kwa sababu
No.
so maybe you can introduce yourself kidogo alafu
Mimi naitwa Harris Newman Kapiga. Mimi ni mume wa mke mmoja anaitwa Daktari Celestina Harris Kapiga, ni daktari wa binadamu, lakini pia mimi ni baba wa watoto watatu wa kiume.
Yes sir.
Wa kwanza ana miaka 21 sasa, yuko chuo kikuu mwaka wa pili, wa pili yuko form 5, wa tatu yuko grade 3.
Ndio.
Lakini mimi nani tena? Mimi ni mchungaji. Nachunga kanisa linaitwa Nchi ya Ahadi, liko Bagamoyo, Kliniki ya Bagamoyo ambayo ilianza mwaka 2010 mpaka leo some years.
Ndio.
Lakini pia mimi ni mtangazaji, nafanya kazi na Clouds Media Group. Nafanya kipindi kinaitwa Chimbo, kinafanyika kila Jumamosi saa 9 mpaka saa 10. Lakini pia nasoma taarifa ya habari ya Clouds.
Ndio. Yes.
Mimi nani? Mimi ni mwandishi pia. Nimeandika vitabu vya Kiswahili viko 7.
Ndio.
Ya ubunifu, kushindwa ni chimbo, kueleza mama mkwe, hivyo. Mimi ni nani?
Tanzania.
Mhamasishaji. Naweza nikahamasisha. Mimi ni nani? Ukinipa kupiga MC napiga MC. Na nimefanya MC kwa miaka ya kutosha tu.
Yes.
Tangu mwaka 98 nimefanya MC mpaka leo nafanya, sijui miaka mingapi. Kwa hiyo Mungu amenibariki kwa vitu. Mimi ni Mtanzania, napenda kuona watu wanatoka sehemu moja wanakwenda sehemu nyingine. Napenda kuona watu wanaelewa kwa jinsi ambavyo labda mimi naelewa. Lakini napenda watu wanaelewa wa rika zote, wenye elimu za juu.
Na za chini.
Yeah, kwa hiyo mimi ndio huyo. Sijui kama nimejibu.
Umejibu vizuri sana. Alishawahi kukaa mtu mmoja ambaye namheshimu sana kwenye hicho kiti, anaitwa MC Luvanda, and he spoke very highly of you.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nasema lazima tuende taratibu kwa sababu tunaongea na babu wa mtu.
Vanda is my son. Baba, nyinyi ni wajukuu.
Sisi ni mababu.
Mimi unaongea na baba wa
Naongea na baba wa mtu.
Mungu ni mwema.
So why are you here, brother?
Ili swali limekaa straight, lakini nadhani kwa sababu ya
No, mimi niko hapa kwa sababu umeniita tuongee mambo mseto ya mahusiano, ya huduma, ya career, ya vijana, ya mitazamo. Kwa hiyo nimeitikia.
Sasa tupanue kidogo swali, kwa nini upo hapa duniani?
Oh, kwani niko hapa duniani? Mimi niko hapa duniani, kazi yangu kubwa tu moja nimeletewa nayo, kuongea.
Ndio.
Basi. Kwa niko duniani kuongea. Naongea nini? That matters. Na nikisema kwamba Mungu alinileta duniani, mimi kazi yangu niletwa duniani kuongea, Jose. Done. Basi.
Sasa wewe unaongea nini ndo category ya wewe kushughulikia.
Na ukitaka kujua kama niletwa kuongea, kanisani kihubiri nafanya nini?
Naongea.
MC nafanya nini?
Ongea.
Kutangaza nafanya nini?
Unaongea.
Kwenye kuandika vitabu nafanya nini?
Unaongea.
Hapa nipo nafanya nini?
Unaongea.
Kwenye redio nafanya nini?
Unaongea. Maanake mtu akunyang'anya sauti yako wewe atakuwa shughuli imeisha.
Biashara imeisha kabisa.
Huwezi kucheza mpira, huwezi kufanya nini.
Siwezi kuigiza, yana labda nijitahidi, lakini kikubwa mimi nafikiri Mungu alinileta duniani kupeleka message kwa watu
Through speaking.
exactly in a different perspective.
Na hii uliijua mapema kabisa au it took you some time?
Hapana, nimekuja kujua baadaye, kwa sababu na hii labda inaweza kuwasaidia watu wanaotutazama. Unaweza kujua kwa nini, why am I in this world? Yani kwa nini mimi nimeletwa duniani? Nimeletwa duniani kufanya nini? Wanayetuzunguka huwa wanatuambia sana sisi ni kina nani.
Listen.
Bahati mbaya sana waga sisi waga tunajionyesha kwa watu kina nani, alafu na watu pia wanaweza kutuambia kina nani. Sasa ukikaa maeneo ya watu ambao hawaelewi itakuwa vibaya. Kwa mfano kuna katoto naona kanaongea sana, tembea. Kumbe kale kana introduce kenye kanani, kanatakiwa katiwe moyo.
Kawekwa kwenye speaking.
Ukifika mtu kiona anashika makorokoro, kashika pasi, pasi kikaa vizuri amefanya yule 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 fundi au mvumbuzi. Kwa hiyo mtie moyo. Kuna mtu mwingine anaweza anaandika tu story, hana mahali pa kuzipeleka, lakini kumbe ni producer wa story. Kwa hiyo mimi niligundua wakati watu walivyokuwa wananiambia, especially rafiki yangu, akaniambia wewe sauti yako hii bana, unatakiwa kufanya kazi kwenye radio. I was like, kwani how do I? Kwa sababu mimi naongeaje? Kwa sababu kuna watu wengine wakaniambia naongea vibaya, naongelea puani. Sijui unanielewa, kuna wale wanasema hivyo. Kwa hiyo unakuwa unaona sauti yangu mbaya, lakini mtu mmoja anambia no, your voice is very good.
Na vile information mbaya inachukuaga muda kutoka kichwani.
Kutoka kichwani na waga ndio zinakuwa za kwanza sana kukaa kwenye kichwa. Basi kwa hiyo nilijijua. Kujibu swali lako, watu waliniambia, especially rafiki yangu mmoja anaitwa Joel Kalanje, yuko Marekani sasa hivi. Aliniambia wakati niko form 3 na nilikuwa sijaweza kufanya career choices.
Ulikuwa bado hujaanza kufanya career choices.
Na alivyoniambia hivyo, by that time nilikuwa mimi na tafsiri sana. Yeye alikuwa anahubiri Kiingereza, mimi na tafsiri Kiswahili. Tulikuwa tumeokoka tangu form 3 kidogo Kiingereza nilikuwa naelewa vizuri kiasi hicho. Kwa hiyo from there nikaanza kutembea na sikujua kwa nini nakuwa hivyo, lakini as the days goes on Mungu kanisaidia, nikajifunza Biblia, nikaanza kuhubiri. I was like okay, kenda uandishi wa habari, okay, na connections zilikuwa zinatokaga hivyo hivyo, huwezi kuamini hivyo, kwa sababu kazi yangu ya kwanza ya kuongea mimi nilifanya kazi mwaka 98.
Dots zina connected.
98 nilifanya kazi kama patron wa kuangalia watoto wanalala shule St. Mary's. Na what was I doing? Jioni lazima ukae uongee nao, muombe nao walale.
Kusanya watoto.
Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi Jumapili, watoto ambao sienda kanisani nabaki nao pale, unaongea.
Ndo taratibu ka grow into this. It's been 25 years now, wewe kama professional journalist, miaka 25 consistently, na mpaka sasa hivi you are relevant, kwa sababu tumeona vijana ambao wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, ila wewe umeendelea kuwa consistent na relevant mpaka leo.
Yeah. Yes. 25. Yeah.
Ni nini siri ya hiyo consistency na relevance yako?
Naamini hiki kitu nafanya sio kwa ajili ya mshahara. Naamini sio kwa ajili ya kujinufaisha. Naamini hichi ndio kitu changu. Sasa nawezaje nikajitenga na kitu changu, Jose? Umeelewa? Ambacho Mungu pia amenisaidia katika kulitambua hilo, lakini pia nidhamu. Mimi nina nidhamu sana kwenye kazi. Sijui kama sikumbuki kuna siku gani nilichelewa. Halafu I do it with the passion kwamba this is the thing I'm supposed to do. Kwa hiyo hakiniumizi, situmii nguvu sana. Halafu mimi mahali hata kama hamna hela, mimi nafanya.
Mapema.
Sijui umejua, kwa sababu kama nilianza kufanya mwaka 2001. Nilianza kufanya radio moja inaitwa PRT. PRT ilikuwa ni radio ya Radio Tanzania. Yaani wakuga ni kama yeah, hey, Radio Tanzania.
Radio mama yake, sister company.
Yeah, tulikuwa tunafanya pale. I don't remember that's 20, I mean 001. Walikuwa tupa nauli shilingi ngapi, my goodness. I don't even remember. Lakini tulikuwa tunapata hela ndogo za kama nauli.
Sababu kwa hatujaajiriwa, sio mshahara, kama hatujaajiriwa.
Sio mshahara. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio mimi imenisaidia hivyo, nidhamu, Mungu, kupenda kitu, mpaka leo nafanya mwaka 25.
Mm. Mm.
Sijui sijafikia hata kuacha, kwa sababu nitaendelea kufanya tu mpaka nitakuwa kibabu, lakini
Ah. Bado una nguvu. Na ni nini ambacho unaona sasa ni opposite ya ambacho wewe umekifanya, ambacho unaona sasa hivi vijana wengi kinawatoa sana mchezoni kwenye
kinatoa sana mchezoni. Watoto vijana wengi hawana maandalizi kwenye kazi wanafanya, wanataka vitu vya haraka sana.
mm. Mm-hmm. Mm.
Kwa mfano wewe umeniita, umeniambia kuja kufanya nini, si ndio?
Mm. Mm-hmm.
Na maswali umeyaandika, hata kama tuyaoni hapa, lakini tumeyaandika.
Mm. Mm.
Ina maana haya ni maandalizi, si umejua?
Mm. Preparation.
Na cha tatu kikubwa, lazima unitafute, unigugu, ujue vitu ninavyovifanya vinne vitano, ikija ili tuweze kuongea.
Mm. Mm. Take your time.
Umejuaje miaka 25?
Mm.
Si umenielewa? Umejuaje bado niko kwenye industry?
Mm.
Kwa hiyo vijana wengi sasa hivi wanashindwa kwa sababu vijana wengi ambao wamepita mimi nawalea kwenye tasnia hii ya habari, especially wanaokwenda kutangaza, hawajiandai.
Mm. Mm.
They don't have the preparation kujua kesho naenda kuongea nini, kwa hiyo na nini kipya nitakuwa nacho kwa ajili ya kesho.
Mm. Mm.
Basi, kwa hiyo unakuja tu ametoka alikotoka, amelala anakimbia mpaka anafika.
Mm.
Kwa hiyo yule yule na kazi na kinahisha.
Anavaa koti. Mm.
Kwa hiyo cha kuambia, unataka kuwa the best presenter wa kwenye radio, you want to be the best journalist.
Yes. Au generally the best at almost everything.
Two things. Two things.
Mm.
Cha kwanza, hakikisha kila siku unapata kitu kipya. Na vitu vipya viko vingi Jose. Ukiongea na bodaboda anakuambia.
Mm.
Ukiongea na mtu anayeuza mandazi anakupa kitu kipya. Kama umeenda gym, ukiongea na mwalimu, ukimsikiliza vizuri anakupa jibu.
Mm.
Watu unaishi nao kila siku kuna vitu vipya unaweza kupata.
Mm. Mm.
Sasa vile vitu vipya vinaweza kuwa ni engo yako ya kutokea kesho.
Mm.
Hicho ni kwa cha kwanza.
Cha kwanza.
Cha pili, maandalizi tu. Kesho naenda kuongea nini?
Mm.
Kama naenda kuongea nataka kitu gani ambacho, kama napiga muziki tu. Muziki mzee, mimi nilikuwa nasikiliza muziki wangu wa kucheza Jumapili mapema sana. Kana nafanya gospel tracks mapema.
Mm.
Mimi na nyimbo zangu nazoenda kupiga Jumapili nazijua a week before.
Na zote umeziplay, unazijua, umeziandaa.
Nimezisikiliza, nimejua zina ujumbe gani. Kwa hiyo kesho nikikaa mwanangu nitafloat
Mm. Na una hata moja mbili tatu za aliyeimba.
kabisa.
Mm.
Aliyeimba lini alikuwepo, albamu yake ya ngapi, amefanya vitu gani, ana kitu gani cha tofauti, mashairi alivyoandika.
Mm.
Mimi sipigi tu wimbo, napiga hivi wimbo. No, no, no. Kwa hiyo sasa vijana siku hizi wanakwama. Kwa hiyo ukiwa hujiandai, my friend, huwezi kwenda mbele.
Mm. Ni swala la muda tu utakwama.
Hata wote wanaofanya kazi, hata kama kamera hujiandai, utakuja hapa tunaambia si lens haijafanya kitu gani, sijui mic imefanya nini, betri imeisha chaji.
Mm. Betri imeisha chaji. Eh. Eh.
Au kujiandaa. Lakini ingekuwa mtu anajiandaa, kesho nafanya shooting, sawa. Je, battery zangu za kwenye kamera ziko poa? Mic zangu zinafanya kazi vizuri?
Mm.
Je, lens yangu unavyoiona iko sawa?
Maandalizi. Maanake kwa maelezo yako wewe tu kusema kwamba bana kaka Harris mimi nina kipaji sijui nini, it's not enough.
Not enough.
Unaweza kuwa na sauti kama ya malaika wa mbinguni,
I'm telling you. Lakini ukipewa platform hauna preparation.
una flop.
Halafu kitu kingine cha tatu ambacho kinawatoa, mimi kitu gani kinisaidia wakati ndo naanza kujitafuta na kufanya kitu ambacho kifanya labda nijulikane sana.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano unayetangaza kwenye redio, kama una kipindi cha kwako Jose unatangaza, au kama hiki tunachofanya podcast ya kwetu inarushwa mara ngapi na muda gani ambaye lazima mtu aikute.
Mm. Yes. Mm. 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 Mm.
Kama ni Jumatano, Jumatano saa ngapi?
Mm.
Alhamisi, Alhamisi saa ngapi? Sasa mimi nilikuwa nafanya kipindi changu, kana nafanya redio kwa Mrokatare, kila saa 1:40 lazima ukutane na mimi asubuhi, na never miss mzee.
Mm. Mm.
Na niko na nondo, nimejiandaa na muda wangu ukifika pap,
Mm. Mm.
nimejibu ya kutosha.
What I also love about you ni the fact kwamba pia pamoja na kwamba umesave purpose yako ambayo Mungu amekuitia kwa kupitia sauti yako, pia umechukua portion ya huo wito wako kwenye kuingia shambani mwa Bwana, wanasema kumtumikia Mungu to win souls. Hii kwa kifupi sana utugusie hii ilitoka wapi, cha kwanza. Cha pili, tumekuwa na changamoto sasa hivi ya unajua huu ushalo wa imani, imekuwa rahisi sana kubebwa na mawimbi ya imani mpya every now and then, kila siku vinaibuka vitu vipya.
Yeah.
So ukishamaliza kutupa hiyo background yako kidogo, please tell us, unawezaje kwanza wewe kama muhusika unawezaje kutofautisha sauti ya Mungu na hisia zako binafsi, kwamba umejisikia tu au umeota tu ndoto ya kawaida au umepata tu ka feeling, wewe unasema sauti ya Mungu, kumbe ni hisia zako za ki-emotion, Au kwa wewe sasa muhusika na kwa sisi ambao tunataka kukufuata wewe uliyesikia, how can we tell kwamba wewe kweli umeitwa na Mungu au ni hisia zako binafsi, au hata inaweza zikawa sio hisia zako binafsi, ni unataka kuturubuni tuseme kama Kiswahili sanifu.
Jose, tutarudi mahali nilikwambia mwanzo kwamba watu wanaotuzunguka huwa wanapiga kelele sana kutuambia sisi ni kina nani.
Naam. Yes.
Tatizo tuko, we are too busy to listen, hatusikii wanachotuambia na huwa tunachukulia poa sana. Mimi nikwambie, huenda hata wewe watu wameshaongea na wewe mara nyingi, wewe ni nani, lakini sasa kwa sababu you're very busy ndio hivyo.
Majibu yote Mungu ameweka kwa watu wanaotuzunguka.
I'm telling you, Mungu anatumia watu. Mungu hawezi kushuka chini pap, anaweza akatumia sauti ya kwako, lakini confirmation nyingine zinatoka kwa watu ambao wanakuzunguka.
Yes.
Kwa hiyo tuwe waangalifu sana wakati watu wanatuita majina na wanazunguka na sisi. Mimi wakati niko darasa la 4 niliishi na shemeji yangu kijijini Singida. Shemeji yangu alikuwa ni askari. Nilipata changamoto ya afya, kwa hiyo nikaenda kutibiwa. Huyu shemeji bwana, Mungu alimtumia sana. I'm telling you, when I was a grade 4, you understand? Akaniambia shemeji, na wakati huo nilikuwa napenda kwenda kanisani sana. Na nakumbuka kama kuna watu watakuwa wanaelewa, nilikuwa naishi Nkungi, kuna hospitali inaitwa Yambi, alafu kuna kanisa la Pentecoste inaitwa Ilunda liko kijijini. Kwa hiyo you have to walk like 1 hour. Umeelewa? Peke yangu natembea. Very small boy. Nakwenda narudi. Jumapili, yani Jumapili siwezi kukaa nyumbani bila kwenda kanisani. Na ni mbali. Sasa shemeji akaniambia hivi, shemeji yangu anaitwa Msule, bado yuko tena, yuko Iringa. Alioa dadangu wa mamangu mkubwa wa kwanza. Akaniambia, shemeji, wewe ukiwa mkubwa kama utakuwa traffic utakuwa mchungaji.
Ni one of those two.
Kwa nini? Akasema unajitahidi, uko msafi sana. But traffic inavaa nguo nyeupe.
Ni wasafi.
Wewe ukiwa usafi ungeweza kufanya. Au hivyo hizi zote unazonaga unaendaga kanisani bila kusukumwa. Unafaa tuwe mchungaji. Neno nikaliweka. Nimekuwa nimefika zangu shule, hapo vitu vikaingia darasa la kwanza la saba, vitu vingine nilivyoenda sekondari ndio nikaanza kujitambua sasa, kumbe nimpe Yesu Kristo maisha yangu, sababu of course nililelewa kule. Kwa hiyo haikuwa kitu kipya, nikaunga. Huwezi kuamini, kuna mtu shuleni kila siku alikuwa ananiita nabii, haniiti jina langu. Nabii. Sasa kuna rafiki yangu mmoja nilisoma naye kijijini, akaja kunitembelea shuleni, anaitwa Mzee Hei. Alipofika akasema mimi namtafuta Harris. Akasema, ah, unamtafuta yule nabii? That was the message. Anaituma kwangu kwamba ananionaje kwamba ni mtumishi wa Mungu. Haikuishia hapo, nikafika nikamaliza shule form 4. Nikamaliza shule form 4 sikufanya vizuri. Nilifeli. Baada ya kufeli nikatafuta nikafanya nika receipt, hela ikakosekana. Nikatafuta nikapenda nikafanye hotel management, hela ikakosekana. It was a very little money. 120,000. So nazungumza bado mwaka 93. You know what? Kilichopatikana peke yake kanisani, nilikuwa nasali kanisa linaitwa KLPT Lindi Street. Kaambia bwana, fundisha wanafunzi shule ya msingi neno la Mungu. Kwa unatoka shule moja unaenda sehemu nyingine. Ah, man, I was very comfortable. So, this is what I can do. Nikaanza kwenda nafundisha. Wakati nakwenda michakato ikatokea shule ya kusoma, kujifunza neno la Mungu. Ilikuwa inaitwa Youth of the Mission, Karakata, miezi 6. Nikaongea na mchungaji akanikubalia. Na mtu aliyenilipia hela sijui mpaka leo nani alilipia hela.
Shangaa tu malipo yamefanyika, nenda.
Nikaenda nikasoma. Niliposoma nimemaliza miezi 6, katika wale watoto waliokuja kutusaidia kufundisha akaniona akaniambia, man, you speak very good English. No, no, I don't speak good English because nimeisha form 4, nimefeli. No, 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 your English is very good. Seriously? Akasema, you have to come to Uganda. How? I don't have a passport, I don't have a what, nobody can pay for my school fees. No, you have to come. Kwa hiyo akasubiri mpaka nikamaliza, siku namaliza shule nikabidhiwa barua ya kukubaliwa kwenda shuleni kusoma Biblia Uganda. Bas fire ikakatch. Kwa hiyo nikaanza Uganda nikasoma Biblia. Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi kusoma hata sio uandishi wa habari, mimi nisoma Biblia. Nilivyorudi sasa, to make the story short, nilivyorudi kanisani nikaona sasa nafanyaje? Nikasema ngoja nichipuke kidogo nifanye kazi. Nikaanza kufanya kazi za kuuza uza vitu. Baada ya kufanya hizo kazi za kuuza vitu, nikapata kazi tena nyingine St. Mary's. Si nimekwambia mwanzo? Nikaa nafanya nini? Nahubiri.
Ongea.
Nahubiri na social watu. Nilichojifunza. Nimekaa kaa pale. Nikaenda FPRT nikafanya kazi kidogo.
Kidogo akatangaza maono ya kutufungua redio inaitwa Praise Hour. Guess what? Kwenye ilikuwa ni redio ya Kikristo. Nafanya nini? Neno langu la Mungu nahubiri. Basi. Kwa hiyo ndio ikawa imeendelea imefika. Ya kufungua kanisa kama unaitaka tutaongea hiyo wakati mwingine kama unaitaka hapo baadaye, lakini kujibu swali lako kwamba wito ulianzaje, nafikiri watu walikuwa wanazungumza wanavyoniona mimi na Mungu akatengeneza line nikajikuta hapo katikati.
Yeah. Na the good thing about this ni kwamba wakati mwingine ukiangalia backwards unaona kabisa ni Mungu, kwa sababu zile patterns zina connect. Kuna namna ambavyo
Yes, na connect, na connect, na connect, na connect. Sasa nilivyofika, stories zitakuwa nyingi sana. Nilivyo sasa nishatangaza redio, sasa niko Clouds. Mwaka 2010 huo. Akaje mtu alikuwa na huduma Sinza pale. Sasa wakati huo mimi huduma pia nafanya watu kazi za uandishi wa habari, huduma sio sana. Nafanya kipindi cha gospel lakini pia Clouds. Maneno ya Mungu naongea lakini sio mchungaji pase.
Ndo engo yako ya huduma.
Engo yangu ya huduma. Akaambia bwana kuna huduma mimi nataka tu uje unisaidie. Nikamwambia ah, pengine mchungaji. Never. Mesahau kulikopita. Sisha tangaza na usuperstar tena.
Yaani mambo yamesha kuchanganya, yamesha kuwa mengi kichwani.
Yameshakuwa mengi utangazaji huko kwenye redio. Unajua hapana. Lakini nina elimu ya Biblia ya kutosha mimi. So tena nimesoma nje ya nchi mzee baba. Akaambia njoo. Akaambia hapana. Njoo, hapana. Okay. By that time sasa nilikuwa tayari nishasoma. Nikwambia ni feligi form 4. Nikapita huko nimeshasoma, nimesoma. Nilikuwa nishamaliza chuo kikuu Open University. Nilifanya Political Science and Public Administration. Kwa nikamwambia no, kama mimi kuwa administrator wa church, that's what nimekwenda shule, haina shida.
Lakini being a senior pastor kabisa.
No way. Akaambia mwana hiyo nzuri. Kwa hiyo nikaenda. Nilivyoenda tu ile wiki ya kwanza nikaa naye, akaniambia sasa mimi nimepata seminar ya kwenda Mbeya kufundisha. Sasa nikuacha na kanisa. Akaniambia when are you coming back? Akaniambia narudi wiki ijayo. Sawa. Hajawahi kurudi mpaka leo.
Na ndo ilivyo nasa hivyo.
Hivyo ndivyo nasa ya church.
Ungepelekwa moja kwa moja hivi ungekataa.
Nisingoenda. Mungu ilibidi afanye hivyo.
Ilibidi atumie.
Sasa nafanyaje mzee? Na mimi mwenyewe nikasema mimi kanisani naacha kwenda. Tukaacha kwenda. Na washirika wakabakia basi wawili watatu hivyo. Lakini baadaye ndani ndio nikasikia sauti kama no, that place is yours. Na wale wakaniambia sisi tuliachiwa na mchungaji tunafanya nini? Nikamwambia basi nenda tuombe. Kwa hiyo tukaomba kama siku 7 tukafunga, Mungu atupe direction. Sasa mimi sijui chochote. Being a pastor mzee, mchungaji nakuaje? Hapa sijui wamepanga hapa, sijui wanalipa wapi, mwenye nyumba mimi simjui.
Huge task.
What they are doing in church me I don't know. How can I? Na mimi nikaingia mtini mzee. Baada ya yale maombi, direction tuliipata kwamba kwani mchungaji alikuwa chini ya nani? Alikuwa chini ya Askofu David Mwasota wa Nayoth Gospel Assembly. Okay, basi tukamuone. Tukaenda mimi na rafiki zangu wawili, tukaenda tukamwambia basi pastor kaondoka mpaka leo mwezi wa 4.
Hajarudi.
Hatujui. Kanisa alielewi. Hatujui wanalipaga vipi hapo. Sijui pakoje.
Tufanyeje?
Mzee akaniangalia askofu akamwambia no. Kuhusu wewe kuitwa sina wasiwasi. Tena aliongea lugha ya Kiuni, akamwambia kile kijiwe baba cha kwako. Rudi ukiwa tayari njoo mimi nikupake mafuta kwa mchungaji. Haikuwa rahisi sana. Anyway, that's how the story started. Njoo nikaendelea kwa sasa niko mchungaji, niko Clouds, nisimame kwenye redio. Siku moja the late akaniambia, Ruge, akamwambia Harris, unakaa kwenye kipindi. Mbona utangazaje kanisa lako? Kumbe unaniona mimi mchungaji.
Basi haina shida, acha tu officialize.
Basi, acha tu nikakubaliana na hizo hali, ndio nikaanza sasa.
Sasa tusaidie sisi. Okay? Sisi ambao tunatakiwa tupate mahali tukachungwe. How do we, nimetoka kuambia hapo sasa hivi voices zimekuwa all over the place. Yaani kuna line ndogo sana inayotofautisha ukweli na uongo, umeiweka vizuri sana.
Ukweli na uongo. Yeah.
Sasa how do we tell sisi, especially hapa zungumza na mtu kabisa ambaye ni wa kawaida, hana hata background nzuri au solid ya kiimani.
Watu huwa wanatuambia twende wapi? Twende kanisa gani? Twende tukaabudu wapi? Na tunawaamini sana. Si unajua Jose? Yaani kwa mfano wewe shule labda kama utakuwa na watoto utakaopeleka watoto wako, kuna mtu amekwambia. Suti uliyoshona, kuna mtu amekwambia kuna fundi.
Yaani kuna source ya information sehemu.
Kuna source information ambayo umepata sehemu. Hata viatu ulivyonunua, mwambie kuna chimbo liko sehemu fulani. Kuna kamera hivyo. Kwa hiyo huwa kuna watu wengi sana waga wanatuambia habari nzuri pia za makanisani. Kwamba bwana twende kanisani huko. Twende kanisani. Tunakwama wapi? Tunapokwama ni hapa. Tunapoingia kanisani Jose, Hatufanyi vitu tunavyopaswa kuvifanya ili kugundua niko sehemu ya sawa au siko sehemu ya sawa.
Au sio sawa.
Na vitu vikubwa ambavyo kanisa la leo limekosa, waumini wengi, na sisi Mungu atusaidie wachungaji, hatufundishi watu kusoma Biblia, hatufundishi watu kuomba.
Vitu ambavyo ni misingi mikubwa sana kwa huyo mtu.
Kwa sababu Yohana wa kwanza sura ya kwanza, ukisoma kile kitabu kina sura 5, inasemekana aliandika pale ni mwanafunzi aliyependwa na Yesu, lakini anaongea habari za kuambia watu juu ya imani potofu, mafundisho potofu. Kuna watu walikuwa wanazua wanasema Yesu alivyokuja, ukisoma sasa, Yesu alivyokuja hakuwa na mwili, alikuwa ni Mungu. Lakini Yesu alikuja kama mwili, alizaliwa na Bikira Maria kama mwili, alikuwa na sehemu ya kama mwili. Kwa hiyo ikawa ni upotoshaji fulani hivyo. Sasa what am I saying ni kwamba wengi hatusomi Biblia, hatuombi. Ukiwa uombi Jose, usomi Biblia ni rahisi kudanganywa.
Dakika sifuri tu.
Lakini mwongozo wetu ni Biblia, unaona kwamba inasemaje? Ombeni Yohana 14:13, yoyote myaombayo yaombeni kwa jina la Yesu. Soma kwenye Biblia. Unaenda sehemu anakuambia omba kwa jina langu.
Mtu
Si unajua tu kabisa hapa nimepotea.
it's common sense
Yes. Kwa sababu tayari una information yako ya Biblia kwamba nikiomba kupitia jina la Yesu tu ndio Mungu lakini sababu omba kwa jina la Harris.
ya Biblia.
Si unajua tu kabisa hii ni potofu. Mtu anakuambia okay, Yesu anatuambia kwamba fanyeni kazi. Piga mzigo. Piga mzigo. Si unanielewa? Piga mzigo, jishughulishe ambazo unaweza kuvifanya, kwa sababu wale wote walioitwa na Yesu wote walikuwa wanajishughulisha.
Jishughulishe.
Hata Yesu alipokuwa amekufa walirudi kwenye kazi zao. Walikuwa wavuvi.
Walirudi kwenye biashara zao.
Hey, walikuwa wavuvi wanafanya biashara.
Na ile ilikuwa ni gigi ya miaka 3 tu.
Imagine miaka mitatu tu wametembea na Yesu.
Yesu aliwapa mkataba wa miaka 3.
Hey, mkataba miaka mitatu, mkataba umeisha, wakarudi kwenye sehemu zao.
Wakarudi kwenye baharini wa wapi?
Haya, sasa mimi utaniambiaje napata hela bila kufanya kazi?
Weka wallet yako juu ni pesa zijae.
Ni wallet yangu weka juu niombee, sio pesa zijae. Weka wallet yangu juu niombee Mungu anipe akili nzuri.
Kama tendo la kiimani.
Mithali 3:4 inasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa hiyo my pocket, I mean wallet yangu ikae juu, niombee Mungu anipe akili nzuri. Kwenye ile akili nzuri nitakayopata inisaidie kuona kitu ambacho kitaniingizia fedha. Tufanye.
Ili hii wallet iingie pesa.
Unajua Yesu alikifanyaje wakati anadaiwa kodi na Petro? Akamwambia sawa Petro, ili tusije tukakwaza watu, nenda baharini. Ukienda baharini mwanangu, katupe ndoano. Ukitupa ndoano, samaki atakao wa kwanza mchukue, fungue mdomo. Ndani utakuta kuna nini? Kuna fedha. Chukua kalipe kodi. Kwa nini Yesu hajasema tu? Na Yesu alikuwa na uwezo wakajua kwamba bwana tunadaiwa kodi, enyi fedha waleti hapa shukeni.
Kwa kusema tokea pesa hapa nenda.
No. Alikuwa anafundisha kwamba bwana sikiliza, kuna vitu ambavyo Mungu alishafanya, unabidi ufanye kazi yako.
Maana yake point yako ni kwamba hata vitu vya kimungu ni vya kiprinciple.
Kabisa. Kuna kanuni Jose, kuna kanuni.
Kuna kanuni za kimungu.
Huwezi ukaniombea mimi wallet ijae pesa, sio kweli. Kama unaniombea safari ya kwenda Marekani, lazima kuna kanuni.
Kuna kanuni.
Inabidi naenda wapi?
Niende nikakate visa.
Niende kwenye visa. Nikienda kwenye visa yenyewe hawataki niende mimi physical kwanza, lazima nijaze online, wanipe tarehe ya kwenda, na nikifika bado kuna vithibitisho watavitaka.
Ujaze online. Na Mungu anaheshimu hizo kanuni. Mungu hawezi kufanya miujiza wa wewe kubypass.
Mungu ni Mungu wa kanuni. Sasa hichi ndio tunachokikosa kwenye makanisa yetu. Na unakijuaje hicho ukisoma Biblia?
Yes. Yes.
Kuna vitu vingine vimenyooka. Sasa Wakristo wa siku hizi wengi tunasubiri mchungaji aje tu apate ufunuo aje atufundishe, which it's okay. Lakini tumeambiwa tujaribu kila roho. Mchungaji unanifundisha, lakini mwenyewe pia nimesoma na ninajua unachosema.
Approach nyingine ni hiyo.
Nikiona unachokisema sio cha sawa,
Tatafuta ambako ni sawa.
au naweza nikakwambia kwa nidhamu kwamba this one sio sawa. Kwa hiyo kujibu swali lako Jose ni kwamba unawezaje kujua hapa pa uongo na hapa pa ukweli? Biblia ina kila kitu.
Clear and precise.
Na uzuri tuna download Biblia kwenye simu. Uzuri wa very good kwa kuangalia Instagram na WhatsApp after every 2-1 minute huko huko. Sasa tutumie hiyo nguvu kusoma Biblia. I'm telling you, hamna atakaye tudanganya. Ukija na mafundisho yako ya leo, naambia sikiliza nikwambie, hapa no. No, no, no.
Tunatakiwa tuende hivi.
Biblia imesema naweza kuweka mkono juu ya wagonjwa na sio mchungaji yeyote atakayeamini.
Wakapona.
Biblia imesema hivi.
Nimewapa mamlaka, Mathayo 18:18, nimewapa mamlaka, chochote utakachokifunga mbinguni na duniani utakifunga. Sio mchungaji atakayeamini. Aaminie na kubatizwa ndio huyo.
Shughuli imeisha.
Na Biblia Yesu akamwambiaje? Akasema yeyote atakayeniamini mimi, kazi nizifanyazo mimi atafanya zaidi.
Atafanya
Sio mchungaji, sio apostles, yeyote aliyemwamini Yesu Kristo.
yoyote.
Sasa wewe ukitaka kuni brainwash kwamba wewe you are everything you do, wewe, una mafuta yako kama mchungaji utanifundisha, lakini me as a believer nina uwezo wa kufanya vitu.
Yes.
Sasa nimevipata wapi? Kwenye Biblia.
Kwa majibu yote hapo in the Bible. Yes, we should read our Bible.
Usiposoma Biblia imekula kwako.
Umekwenda na maji. Utakuwa unasafiri left, right and center.
Utabamizwa huku, utabamizwa huku, utabamizwa huku, hujui usimamie wapi. Ukisikia paka unaogopa, wakati kumbe you have that authority, unaweza ukakemea.
Kesi ikaishia.
Yesu alitoaga mapepo, alifufua wafu, alilisha watu, na mimi sitafanya zaidi na muamini, na mimi nafanya
Kuna huu msemo vijana siku hizi wanapenda kusema kwamba we left church not God.
church.
Nadhani umekuwa ukisikia several times. Primarily unaweza ukawa ni msemo ambao vijana wanatumia kujificha, kukimbia majukumu,
Yeah, kwenye mambo yao eti nimeacha kanisa afu sijamwacha Mungu, sio kweli.
wanautumia kukimbia madhabahu. Lakini pia ukikaa kama baba ukatulia vizuri, unaweza ukatell kwamba depending on alipokuwa hilo kanisa analolizungumzia, labda anaweza akawa na ana hoja asikilizwe. What is your take on this?
Mimi bwana, Biblia ina kila kitu. Waebrania 10:25 inasema tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi.
Yes. Sturi yetu.
Na for your information, kama umesoma Biblia, hizi barua zote Paulo alikuwa anawaandikia watu, sema zilikuwa zinasomwa kanisani, which means people they are getting together, barua inasomwa kanisani. Kwa hiyo mtu anasema ameacha kanisa, kanisa kama kuna vitu viwili. Cha kwanza bana anajificha, lakini cha pili, kama kweli msomaji Biblia na amegundua kuna vitu vinavyoendelea kanisani sivyo, tunamruhusu kwenda.
Cha pili.
Lakini anasema sijamwacha Mungu, na kati Mungu anasema lazima tukusanyike kama ilivyo desturi. Kuwa na watu sitaki kuwataja, lakini wana utaratibu mzuri sana. Hauji jumuiya kwenye ndoa yako utapata shida. Umefiwa utapata shida. Hizo ni taratibu. Sasa lazima you have to be attached. Hata mchumba unataka kuoa utampata wapi? Barabarani. Ba. Sio unapita kanisani. Na kanisani is a very good place to measure kwamba is this the right person or not. Kwa hiyo yule msema anasema mimi I left church but I haven't left God. Mimi sikubaliana nao sana. Kaa kanisani, ufundishwe, uongozwe, uelekezwe. Kuna vitu vingine mimi niko pita mimi na umri wangu leo. Kuna vitu vingine vingi sana nimevipita. Naweza nikakusaidia kuelekeza.
True.
Wewe kabisa unaona kabisa hiyo njia inaonekana njema kwako, lakini inaweza kukuletea mauti baadaye. Nikamwambia no, my friend, this is not right.
Pita huko.
Vijana watulie kanisani. Na kanisani kama barua, umekumbuka kuna barua za Korinto zilikuwa zimeandikwa. Mambo yalikuwa yanaendelea Korintho unayajua. Walikuwa watu wako kanisani na wanazingua. Kwa hiyo hata makanisani kuna vitu vinazingua. Na kanisani sio kwa ajili ya watu wasafi, ni kwa ajili ya watu wachafu, lakini tunatengenezwa, tunabadilishwa kila siku baada ya kujua kweli.
Yeah, true. Yes.
Hiyo kweli inatuweka huru, tunaendelea. Hakuna kanisa lisilokuwa na changamoto. Tulia kama moyo wako umekaa sehemu, kaa.
Kama unajisikia kuhudumiwa kwenye yale madhabahu, it's a safe place, bye.
Alafu pia soma mwenyewe Biblia, omba mwenyewe.
Kuna huu msemo sasa, tu move kidogo, tusiingie sana kuwa spiritual.
Tuondoke huko. Maana wewe umeniuliza habari za kanisani.
Maana na mimi nimeanza karibu nianze kupotea hapa.
Turudi.
Kuna huu msemo ambao zamani growing up tukiwa wadogo nini, tulikuwa tuna they shovel it on our heads kwamba nyie ni taifa la kesho, nyie vijana ni taifa la kesho. And I see tumeshakuwa vijana sasa, tumeshakuwa hilo taifa ambalo jana tulikuwa la kesho. Lakini it seems like kwenye maeneo mengi, especially on a national level, ni kama vile our seniors bado wanapata changamoto kutukaimu hayo majukumu ya utaifa wa kesho. Labda wana sababu za msingi, lakini wewe unadhani tatizo liko wapi?
Hatujawaandaa, ndio maana tunaona kwamba hatuwezi kuwapa ukaimu. We didn't prepare you. Kwa hiyo tatizo ni la kwetu.
Tatizo ni la nyie seniors.
Sisi seniors.
Solution?
Solution ni kwamba hatujachelewa. Hakunaga kuchelewa. Mungu asaidie ufahamu wetu. Tuanze kujua mtu tangu bado mdogo unamuandaa kuwa kiongozi. Na kuandaa sio lazima umpeleke shule akasome, kuna vitu vidogo vidogo tu akaelekezwa. Cha kwanza.
Angalia hii nyumba.
Lakini cha pili, Wakati mwingine inaweza kuwa tu ni uoga usiokuwa na sababu. Umeona? Tunaogopa tu usiokuwa na sababu kama hamwezi.
Uko tu insecure wewe.
Lakini ni kweli watu wanaweza, vijana wanaweza. Wewe hapo mbona umesimamisha podcast yako hii yako hapo?
That's true.
Umewezaje? Kuna mahali ambapo umeshindwa, umedea kuniita. Kuna wengine wanaweza kushindwa kuniita, lakini umeniita, which means you can. Kwa hiyo kuna vitu vile vya kufanya. Cha kwanza, sisi wa vizazi ambavyo vimeenda tuanze kuandaa watu. Tunaandaaje? From the family level. Mimi na vijana watatu. Lazima nikiwaona wale vijana naonaje? Hawa ni viongozi wa kesho. Wanaweza kuchukua mambo. Kwa hiyo katika grooming ya kwao nyumbani.
Unaanza kuwa nacha kama viongozi.
Pap. Yes, kwa sababu kuna siku watakaa wenyewe peke yao watakwenda. Lakini pia tuna sehemu mikusanyiko mingi. Church, mikusanyiko mingi. Kuna vyama vina umoja wa vijana, kule kwenye umoja wa vijana. You nature. Watu wanaendelea mbele. Lakini pia tuna shuleni, tuna mitaala, makundi, tuna sehemu kubwa sana za kuwaonyesha watu kwamba maadili yako hivi.
Makundi.
Mimi nisafiri juzi. Juzi juzi hapa nikaenda sehemu na sitaje naenda hapa. Watu niliwakuta kuna vitu vya ajabu sana nimefuta kwao. Ndege ikitua. Sio kama ndege ikitua. Kuingia kwenye ndege. Si ndio tunaingia kwenye ndege? Hakuna mtu anaambiwa apange foleni. Automatically. Aliyekukuta mbele hawezi kupita nyuma.
Kila mtu anakaa, anakuja kulingana na muda aliyofika.
Kama vile haitoshi, ndege ngoja iland. Ikiland ndege usikii mtu kururu kururu kachukua mzigo kapiga kimbia. Hapana. Yaani aliye mbele atatoka kwanza mbele, aliyekaa mbele. Alafu mtu yuko tayari kabisa kusimama asubiri we utoke uende. Lakini ukifika sehemu ya kununua kitu, kwenye kulipa kitu, niliyekukuta mimi nitakaa nyuma yako. Unafikiri imetoka hapa? Wamefundishwa tangu watoto kwamba ustaarabu ukifika sehemu kabisa, kama kwenye basi kujipanga, utajipanga, watu wataingia, kama sehemu utajipanga.
Ni human decency ambayo inafundishwa kuanzia huku chini.
Yaani ni vitu ambavyo vipo.
Na wewe ukija ukavuka tunakuona huyu vipi?
Wanakushangaa kwanza, it's like kweli wanajua tu kabisa huyu mtu sio hapa.
Huyu hajastaarabika.
Hajastaarabika kabisa. Sasa hicho ni kitu, ni mfano mdogo tu ambao unaweza ukauona. Taka hawezi tu mtu akatupa everywhere taka. Kuna sehemu ya kutakataka. Kwa hiyo hata na sisi
Mtu akikosa pa kutupa ni bora aweke kwenye pochi yake akatupe nyumbani kwake.
akatupa sehemu. Kwa hiyo na sisi kama sisi ni ya watu wazima, kwa sababu na mimi pia ni mtu mzima, unaweza ukasimama kwenye magrupu kama platform za mashule na vitu gani, lakini pia ustaarabu, hasa kuaminiwa kwamba wanaweza wakawa viongozi, wakafanya vitu vikubwa, sijui umenielewa. Inatakiwa ianze kuanzia chini.
Lakini ni kama vile sasa hivi ni kama sasa ninavyofeel mimi sasa kama kijana. Alafu wewe utanijibu sasa kama senior. I feel like kama mtu mzima mzee mnaotakiwa kutukaimu.
Kama mtu mzima mzee. Sawa.
Ni kama vile, of course it's not a general rule kwamba ni wote, lakini kama vile wengi bado wapo insecure. Labda wanaona kama wale vijana wanaweza wakawa overshadow. Ndio nimesema sio wote, lakini wengi labda mtu anaona kama, kwa sababu hii naizungumza generally kwenye makazini huko, unakuta mtu anaendelea kumkanyaga kijana shingoni ili cheo kisipande au ili sijui asifanye nini, anamwekea difficult, anamwekea wakati mgumu yule kijana kuperform anachokiperform ili aendelee mbele kwa sababu ya insecurities zake binafsi. Anaona
Jose, tatizo ni kubwa.
naam.
Tatizo ni kubwa, na ukitaka kujua ukubwa wake, tufanye utafiti mdogo tu. Baba akifa, alikuwa na biashara za magari, maduka na vitu gani, alafu mara kakata moto pa. Alafu angalia ile biashara inachukua muda gani
Ili tatizo ni deeper kuliko yani lina cut much deeper.
kuliko unavyolisema wewe. Tatizo ni kubwa kuliko unavyolifikiria, na kikubwa ni kwamba hatuandai,
Ndio maana wewe umekimbilia kwenye family level.
hatuandai, hatuwatengenezi watu kujua kwamba kuna siku nitakufa.
Kuna siku sitakuwepo hapa.
Napenda sipendi, kuna siku tu sitakuwepo, na ninachokifanya leo sitakifanya, lakini nguvu niliyoweka, kuna generation ya kwangu iko. Lakini mimi zile blueprint nilikopita, ambayo na wenyewe waweze kusustain, nawaambia.
Unaweza ukapata.
Sasa unakuta watoto wanakula pia, wanapewa tu hela, wanakula wanaenda, lakini hawajui baba anapataje hela. Baba amekatika pa, alikuwa anasimamia vitu pa.
Ndio maana siku hizi hata Watanzania kumwambia tu aandike will mnashikana mashati. Kwa sababu sio
Kwa hiyo ni tatizo kubwa, na unajua na ambaye aliyeko baba naye hajawahi kuambiwa wakati yuko baba.
ni generational problem.
Ni generation generation. Na hivyo vikitoka kwenye familia, kwa sababu Mtu anayekuwa kiongozi, anayekuwa rais, anakuwa waziri mkuu, anayekuwa mbunge, anayekuwa rais, anakuwa mkurugenzi, ametoka kwenye familia.
Ukimkalisha chini ukamuuliza, Ana baba yake na mama yake nyumbani.
Umesikia? Kama hajapewa hicho kitu kwenye familia, anakuja kukifanya wakati amekuwa ana kazi kubwa ya kujua kwamba leo niko hapa madarakani. Vijana hawa nawaona miaka 30 watakuwa hapa. Kwa hiyo ili wawe bora ni wadumu at any cost, kwa sababu najua sitakaa hapa milele.
Ngoja ni wa groom.
Hasa kinachotufanya tusiwape nafasi, we are very insecure, hatujatengeneza. Hata makanisa mengi najua kuna kuta kanisa liko liko. Hapo mmoja alianzisha akiondoka.
Bora. Kesi na
Sasa cha kufanya nini sasa? Nini cha kufanya? Ni nyinyi ambaye sasa hivi mko bado wadogo, anzeni kuiona hiyo kubwa kwamba kuna siku tutakuwepo kwenye level ya familia, watoto wangu ni waandae.
Maana si huku mmeshavuruga, tupite huku chini.
Huku kwingine tulishavurugwa huku. Huku tumevuruga. Ukitaka kuchange generation mzee, huwezi kukunja samaki wakavu.
Lazima utokee tena huku uteremke chini.
Chini. Na unaweza usiwe watu watano wa sita, sasa unaweza kuwa peke yako. Ukaanza ikachachua damu. Kwa hiyo huenda ulikuwa naye wewe, huyu ndio anaweza kuwa rais wa kesho. Akishakuwa rais, akishakuwa waziri mkuu, akiana atafix, atafanya.
Atafix vingine. Maana mnyororo ukatiwe huku unakatiwa huku chini.
Mimi nilichokifanya mimi kwenye maisha yangu, mimi nilikosa baba. Mimi sikuzaliwa, sikujua baba yangu, sikuwa kumuona baba yangu tangu nimezaliwa. Lakini uchungu ule sasa nikasema okay, generation yangu nitapenda watoto wangu, mimi sijapendwa. Si umeelewa?
It ends with me. Hii trauma yote.
Kuzaa watoto nje ya ndoa itaishia kwangu. By force, by power. Nitaomba. Nitaomba na nitafunga watoto huko watulie huko na huko hapa pafungwe.
Watoto wabaki kwenye ndoa tu.
Imeishia kwangu. Sio umeelewa? Na naishaga waambia na nawaambia kwamba ukizaa mtoto nje ya ndoa shida nilizozipata mimi baba yenu, singetaka mtu mwingine apate.
Yes.
Sio unaelewa? Kwa hiyo ilianza na mimi, nimeanza kuinitiate hapa kwangu na wenyewe watakwenda wataendelea na watengeneza.
That's a very unique way of taking trauma positively.
Yes, yeah, of course na mimi ninge respond negatively.
Ungeweza ukaamua bana, I don't care.
Na mimi nilikuwa nikazae tu. Sasa matokeo yake wakati nakuwa mimi nilikuwa mimi sasa mimi silai na msichana kwa sababu najua nitamtia mimba.
Mimba.
Nikimtia mimba nimevuruga agano langu.
Kila kitu kinaharibika.
Kwa hiyo point yako ya msingi tusitoke huko ni kwamba anzeni na nyinyi, anza na wewe.
Ndio.
Mungu atakupa watoto, anza na watoto wako. Kile unachokifanya wakijue. Mimi watoto wangu kanisani wapo wanajua. Mtoto wangu wa kwanza anapiga drums, lakini yuko kwenye uongozi wa kanisa. Mtoto wangu wa kwanza nataka kusema tu siri nyingine. Mtoto wangu wa kwanza yuko chuo kikuu na mwaka wa pili, lakini anasoma chuo cha Biblia online.
Do you know pia
Mtoto wangu wa pili akija namwambia tuna kiduka chetu cha M-Pesa sio vipi, kaa hapa, kaa hapa.
sukuma sukuma hichi.
Hayajua hela mimi naipataga wapi. Hii hapa hela hii niliyopata, hii hela hii ni ya fungu la 10 nilipewa kanisani, ya kula mimi na wewe tunaizalisha. Umeona naenda kufanya kazi, twende kaone na kufanya kazi mazingira. Hapa nafanya kazi. Naenda kwenye MC, naenda naye aone na hela napata vipi. Ndio nimeanza na mimi. Kwa hiyo na sisi tatizo limeshakuwa kubwa sana la kuamini vijana. Tukiwa kama kanisani tunawakanyaga, tukiwa kwenye ofisi tunawakanyaga, hatuwapi nafasi, tukiwa kwenye uongozi kule juu tunaogopa, ni kwa sababu hatujaandaa generation. Acha sisi huku tulioharibika huku.
Yaani hamjafix huku chini.
Hatuja fix. Na ndio maana watu wanahaha.
Oh,
Yaani tukifika muda wa kustaafu unahaha.
changanyikiwa.
Unachanganyikiwa.
Ndio maana pia nadhani sasa inasababisha kutengeneza jamii yenye mafisadi, yenye watu, kwa sababu mtu anabagaza vitu kwa sababu hajali tena kuhusu hao wanaokuja kupokea baada yake.
Yeah. Nyumbani alikolelewa kalelewaje? Mimi nikwambie, family, Mungu alikuwa sio mjinga. Mungu alijua mtu yote anayekuwa kiongozi mkubwa serikalini, kiongozi mkubwa kwenye chama, kiongozi mkubwa kanisani, lazima nyumbani alifundishwa.
Nyumbani alinyooka.
Inaanza nyumbani kutengeneza viongozi wa kesho. Yeyote unayemwona mtangazaji maarufu, mchezaji mpira maarufu, sijui mgunduzi maarufu, sijui profesa, dokta, mwanasiasa, mchungaji, shehe, wote walipita nyumbani.
Mwanasiasa. Siri iko nyumbani.
Kama nyumbani palikuwa ovyo.
Ndo huyo sasa anakuja kuwa msumbufu huku juu.
Kwa hiyo wanayetuangalia sasa hivi, kama hujaoa, kuna vijana hawajaoa, hawajaolewa, na unataka Tanzania ya kesho unaitaka wewe ibadilike, anza kubadilika wewe. Dhamiria kusema donge dogo linachachua donge zima. Kwa hiyo mimi naweza wasielewe watu wote hivyo ambao tunaelewa hii dhana wote wasielewe, lakini nitaanza na mimi. I'll do what I'm supposed to do.
Starts with me. Na hapo umekuja vizuri sana. Swala la hilo ambalo unasema kama mtu hajaoa aanze.
Anze yeye. Na
What should a man look for?
Sasa hapo ndio kuna shida.
Hapo ndo tatizo linaanzia sasa.
Shida kwa sababu sisi pia tatizo ni sisi pia senior. Hatujawafundisha vijana. How can you get a wife material? Mimi mwenyewe wife, si umesikia?
Nyie mmeiachaga tu to figure out kama natural selection.
Wakati mimi mwenyewe pia kama sijafundishwa nitafanyaje?
Kumbe kuna principles za
Kuna principle ambazo hizo principles zinaanzia kwenye familia mzee. Na ikianza kwa familia zinashuka kwenye nyumba za ibada. Zikishuka kwenye ibada zinakuja kwenye social. Kwamba mimi nimekaa na mama yenu. Nilimpataje mama yenu? Mimi I was a believer before getting married.
Do you talk to your kids about these things?
Aya, hey, kawatafute. Tutakupa siku moja interview uongee nao hapa. Mimi mzee, nanyosha hivi.
Ruler.
Siwaekei masharti lakini nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli.
Nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi.
Kwamba wajidai mwamba sana, umekuwa mkubwa, zipu yako fungua, zurura. Lakini
Consequences zipo.
20, 30 wakati mimi nitakuwa sipo, ndio itakuwa sasa chako zuri vizuri. Naambia vizuri, naambia mimi bibi alinisaidia. Bibi babu alinisaidia. Bahati nzuri mimi nilikuwa kwa bibi na babu. Bibi alikuwa ananiambia, alikuwa ananidanganya kwa mama, sio kwa baba.
Babu huko kwa mama lakini.
Sio kwa baba nikwambia hivi, nikuja kujua nao kwa ukubwani. Lakini nikwambia, ananiambia hivi bibi. Sasa alikuwa ananidanganya, ananiambia ukweli, ananiambia hivi. Sisi kwenye ukoo wetu hatuvuti bangi, ukivuta bangi unakuwa kichaa. Si umeelewa? Na niko mdogo, naichukuliaje? Nikikutana na rafiki yangu shule nikamwambia mzee, huwezi kuelewa somo mpaka tupulize.
Tena tukashtue kidogo.
Namwambia a, mimi kwetu niambiwa akili zetu nyepesi.
Hamnaga hiyo.
Tukikula bangi tunakimbia. Na ukweli waliokula bangi kwenye familia zetu, tuishie hapo.
Wanakimbia.
Maana kila ananiona taaribu ndugu. Lakini cha pili ananiambia hivi, ukimpa msichana mimba akitoa huwa anakufa.
Huyo msichana. Kwa kama unataka kumuua binti wa watu, be my guest.
Unakaaje? Nisijui, lakini ujue tu zipu yako.
Funga.
Na watu ndio nawaambia na watoto wangu. Naambia sasa sikiliza, mimi si wanaume, bahati nzuri na watoto wa kiume. What? What tembeza baba? Si umeota ndevu baba.
Kwa kuna muda unaacha kuongea nao kama baba, unaongea nao kama wanaume wenzako.
Mara ya yeye ambia sikiliza, niambie wanangu. Kwa mimi ninavyopambana, mimi hapa sijapata urithi hata kidogo, chochote hapa ni Mungu amenisaidia.
From zero.
From zero, hakuna mtu aliniachia shamba. Shule yenyewe nimesomeshwa mpaka form 4 tu. From form 4 nimejisomesha mwenyewe mpaka za degree zote nilizozipata. Kwa sababu ya elimu ya kujitegemea niko napewa. Kwa hiyo point ya msingi tulikuwa tunaongea hata kwenye habari za kuoa kwamba lazima tuanzie nyumbani.
What should
Sasa kama mwenyewe baba ndio ulikuwa tia maji tia maji hujakaa vizuri, sijui utaanzia wapi. Lakini Mungu atatupa nafasi. Na nafasi atatupa upendeleo, atakuwa ametusamehe dhambi. Tuambie hivi, mke mwema anapatikana kwa Mungu. Sasa kama una uhusiano na Mungu, si nikusaidiaje Jose? If you don't have the good relationship with God, lakini mke mwema anapatikana kwa Mungu. Kwa hiyo mimi nachosaidia naambia kwamba hata watoto wangu kanisani naambia leo si huna mchumba, huna mke, start praying. Na bado sisi tulifanya.
So kama mke mwema anapatikana kwa Mungu,
Anza kuomba. Mwambie tu Mungu, mimi ni Jose, unanijua.
anza.
Nilivyoumbwa unanielewa. Si ndio? Naomba unisaidie. Naweza nikawa siwezi kuelewa, lakini naomba niletee mtu wa sawa kwenye maisha yako wangu.
So pamoja na hayo maombi ambayo ninaomba, sitaki kuwa na ile personal freedom
Personal freedom utakuwa nayo. Mtu umemtaka, sio utamwambia Mungu, ambia mimi nataka mwanamke mrefu, nataka mwanamke mweupe, nataka mweupe.
ya kutaka
Mimi hii ndio mapenzi yangu mimi. Nataka mweupe mrefu aliyesoma, lakini mapenzi yako naomba yatimizwe.
lakini mapenzi yako yaje nyuma.
Kwa sababu wewe ndio unanijua nani ambaye atafiti na mimi maisha yako. Kwa hiyo Lord, I'm here, do me favor and help me. Sasa Mungu kishampa nafasi ya kwanza, anakuja sasa. Atakuletea tu mtu. Moyoni utasikia
Na hayo ni maombi ya mwanaume.
mwanaume.
Mwanamke aombe nini?
Mwanamke pia naye aombe apate mtu sawa, kwa sababu mwanamke anaweza akaolewa na mtu akamvuruga, kamuoa mwaka mmoja akamwacha. Maana pia naongea na believer. Watu ambao hawabelieve sasa sijui nitasaidiaje, kwa sababu mimi mwalimu alinisaidia wakati bado niko shuleni. Bado niko form 1. Akasema hivi, ukitaka mke, na bahati mbaya mimi niliona ndoa ya wazazi wangu mbaya. Haina ushuhuda mzuri kabisa.
Tafrani.
Mama yangu hamna ushuhuda mzuri.
Manake ulikuwa na mfano mbaya wa.
Mimi nilikuwa na mfano mbaya, kwani nilikuwa sitamani maisha anayoishi mama yangu na mimi niishi. Sikutamani. Na I was crying. Nikisikia wanagombana na baba kule. Bahati nzuri kuna nyumba haina signboard. Kwa hiyo maneno anayeruhusiana na sisi like
Unajiwekea mto kichwani.
Lakini mwisho sema Mungu naomba. Na Mungu ni mwaminifu ukimwomba. Hata kama una dhambi zako.
Mm. Go to God.
Mwambie tu Mungu, Mungu unanijua.
Mm.
Kwa kweli hapa mimi nimechemka, hapa nimezingua.
Eh. Hii nisamee ila nisaidie.
Mimi nakula weed, hapa nimefika nilichemsha, nikaingia kwa demu, nikafanya moja mbili, kwa kweli naomba tu Mungu nisaidie.
Mm. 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 Mm.
Naomba basi ni rehema ni.
Hapa. Eh, niokoe hii.
Niokoe tu na nionyeshe tu mtu wangu wa sawa.
Tapotea kijana wako.
Nionyeshe. Na hiyo ni maombi ya tengee siku, ukiweza kufunga funga, omba.
Mm.
Mungu ni mwaminifu.
Yawe intentional yani.
Omba kwa jina la Yesu. Intentional. Yaani leo haijalishi unaoa lini.
Mm. Mm.
Lakini ni leo. Sio umeelewa?
Mm.
Anza kumwambia Mungu. Hata kama mchumba haonekani, mke haonekani, usiseme tu mimi niko form 1, siko form 2 bado. Ah, mnaje hizo biashara.
Ndio hilo unasemaga maombi ni reserve, eh?
Na anza tu leo. Una miaka 7, una miaka 9, unajua kuna siku utaoa, una miaka 10, anza kuomba.
Mm.
Uko form 1, form 2, form 3, anza kuomba. Majibu yale ni akiba.
Mm.
Ukiomba kwa jina la Yesu, Mungu atakuletea tu mtu wako sawa. Na akikuletea mtu wa sawa unamjuaje?
Mm. Hilo pia ni swala lingine, jicho la kumtambua.
Umenielewa? Unamjuaje mtu wa sawa? Mungu anaweza akamleta mtu umpendi kabisa katika zile criteria zako zote
Kumbe Mungu anaweza akakujibu jibu lako, lakini you have no idea kwamba umejibiwa.
kabisa, amejibu.
Unakimbia jibu.
Unakimbia jibu.
Jibu linaku DM unalikimbia.
Amemleta jibu la kuDM hapo unakimbia. Kumbe huyo huyo ulioomba kwa muda mrefu Mungu akamleta, alafu hana look, ukimwangalia hana criteria hata moja ulikuwa umeziomba kwa Mungu.
DM hii hapo sasa. Unapita kwenye profile unaangalia unasema haiwezi kuwa jibu.
Unaona come on, hawezi kujibu.
Mm.
Lakini sasa nawapa nywila, nawapa passwords.
Mm. Mm.
Ukiona umeshaomba Mungu, umefika wakati wa kuoa sasa, halafu hujui wapi, bado mwambie Mungu mapenzi yako yafanye nini?
Mm. Mm.
Yatimie.
Yatimizwe.
Kama mtu amekudm, ukamwangalia ukapita profile alafu humuelewi, mwambie hivi Mungu, basi kama huyu ndio mtu mwenyewe, naomba nipe moyo wa kumpenda.
Mm. Mm.
Au sababisha tu vitu vinisababisha nione kwamba huyu ni mtu wa sawa.
Mm. Mm.
Mungu ni mwaminifu sana. Atafanya, ataanza kukupa, utashangaa hata kama unamuona haeleweki, utaanza kumpenda, alafu kuna some scenarios zitakuja, utaendelea mbele.
Mm. Lakini sasa ili mwanamke ampende mtu, mzee wangu, si inabidi sasa amkubalie kwanza. Can you love a person kabla hamjatengeneza?
No, tengeneza urafiki kwanza mwanangu.
Afu utampenda kwenye urafiki.
Tengeneza urafiki tu kwanza. Katika ule urafiki unakupa nafasi pia ya kumjua.
Mwambie slow down boss.
Sasa siku hizi tu watu wakishakutana barabara, wamebeba wameenda kuvua na chupi, wameingia wamelala, wewe mtu kahamia kabeba nguo kaweka. Sasa that should not be like that. Msichana si umemwona?
Slow down.
Slow down.
Mm.
Kuwa rafiki. Hata kama hujamwambia I love you.
Mm.
Hata kama hujamwambia nitakuoa, just be a friend.
Mm. Mm.
Katika urafiki kuna vitu utaanza kuviona vitakusaidia mbeleni.
Mm. Mm. Ile
Na we dada ukimuona mtu usipurukupe ukaanza kumwambia I love you, you know, ndio vinawaponza.
Mm. Mm. Mm.
Slow down, kuwa rafiki kwanza.
Slow down. Mm. Take your time yani.
Uone familia yake koje, ana behave vipi, akiwa na msongo wa mawazo yukoje.
Mm. Mm. Under circumstances mbalimbali, reaction zake tu.
Be friend, be friend. Ukitanguliza mapenzi atajificha.
Mm. Mm.
Ukisema I love you siku ya kwanza, atakuwa fake sana.
Mm. Mapenzi sio ya kuyategemea sana kufanya maamuzi.
Hapana. Achana naye, be friend. Kuwa rafiki.
Eh, eh.
Muobserve, si mtakutana as friends.
Aha.
Mtaongea, mtapiga story, kuna scenario mtashare, anayefanya decision, unajua this is the right person.
Mm. Mm. Unaweza kusoma pattern zake za kufanya maamuzi, za kureact.
Umekutana na mtu club,
Yes.
kakwambia I love you.
Mm.
Ukaenda ukalala nyumbani na mkafanya na mapenzi siku ya kwanza.
Mm.
Kesho yake ukabeba na nguo ukahamia.
Mm.
Atakuacha kama alivyokuchukua.
Eh, ata reverse the process.
Is a go, is a come. Hivyo vile.
Mm.
Lakini at least
Mm.
we obey the process. Kwa mgumu kidogo, slow down, mambo yatakuwa.
Mm. Mm. That's nice. Kumekuwa na I'm sorry na kurukisha rukisha kwenye hivi vitu kwa sababu I'm trying my best kuhakikisha kwamba anapata natumia muda vizuri.
It's okay. Tumia muda vizuri.
Kumekuwa na changamoto sasa hivi ya I wouldn't call it a changamoto kwa sababu ina benefit upande mmoja, kwa hiyo sio changamoto. Kumekuwa na movements, labda niweke hivi. Kumekuwa na movements siku hizi za mambo ya kuempower kina dada na kina mama katika kuwa push na kuwa let, agenda mbali, na sio siku hizi, it's been there for some time. Wewe umekuwepo muda mrefu hapa duniani kuliko mimi, nadhani unaweza ukakubaliana na mimi kwamba ni movement ambazo zimekuwepo for some time na zinafanya vizuri, zinawasaidia kina mama na kina
Hazisaidii upande mwingine.
sasa ngoja nimalizie swali langu ili
Hazisaidii. Nishakuelewa.
sasa swali langu la msingi, labda kwa upande mwingine zinaleta madhara, lakini sasa madhara kubwa ambayo mimi nayaona ni kwamba wamemwacha kijana wa kiume akiwa ana figure things out mwenyewe, alafu wako kwenye speed Wanaendelea kumpush mwanamke, wakati dunia ambayo tunaishi sasa hivi ni kama vile opportunities, of course I wouldn't say 100%, lakini kwa asilimia kubwa opportunities ni kama vile ziko distributed evenly kwa wanaume na wanawake.
Yeah.
Wanapelekwa shule wote. Kama una watoto wako wawili wa kiume na wa kike, unawapeleka wote shule, unawapeleka wote wapi.
Watatu kiume mpaka shule yeah.
Lakini inapofika sasa kuanza kufungua opportunities fulani fulani, alafu ukaacha hii jinsia kwa kuiempower hii nyingine, unaicost, unatengeneza wanawake excellent, alafu wanaume wa kucope na wale wanawake excellent uliowatengeneza umewaacha wenyewe. Hili tatizo lina ukubwa kiasi gani?
Ni kubwa kuliko unavyoweza kufikiria, ambalo pia I'm very worried. 100 years to come, nyie mtakaye kuwepo tutaishije?
We'll be in trouble.
Simeelewa. Lakini hivi tulivyoishi sisi leo, kuna misingi iliwekwa 100 years ago, umenielewa?
Na babu zetu.
Na babu zetu na bibi zetu. Kwa hiyo lazima dunia ijue jambo moja, mwanamke na mwanaume hawawezi wakalingana kwenye majukumu yao. Mwanaume anabeba mimba, mwanaume anazaa mtoto,
No sir.
mwanamke ana mbegu za kiume.
Hapana. The same applies kwa mwanaume pia.
Mungu alivyotuumba tunafanana, lakini hatulingani. Tunafanana kwa maana wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na wote ni watu tumeumbwa na Mungu, lakini majukumu na kwa nini tupo duniani, kila mtu ana role ya kwake. Kwa hiyo na hili pia liende kwa wanawake labda au pia kwa watu wote ambao wanafanya hivyo. Unaweza kuwa unafanya leo kwa sababu umeona kuna upungufu sehemu, you might be very right, si ndio? Labda umeona watoto wa kike kuna sehemu hawapati nafasi vizuri sana, nataka kuwaboost kufanya very good. Si sawa na wa kiume, kwa sababu huyu mwanamke hawezi kuja kuishi peke yake kesho. Hakuna dunia, yani hakuna mwanamume bila mwanamke, hakuna mwanamke bila mwanaume. Haya, nani shujaa?
Yaani tunategemeana.
Hakuna mwanamke bila mwanaume, hakuna mwanaume, kwa sababu wanawake wote wanazaa wanaume. Wanaume hao wao watakuja wana mbegu watawazalisha wanawake.
Wanawazalisha.
Nani shujaa? Kwa hiyo wakati hizi movement zinakwenda, we have to be very cautioned kwamba watu wote hawa, kila mtu ana role ya kwake. Mwanamke ana role ya kwake, mwanaume ana role ya kwake. Kuna vitu ambavyo mwanamke hawezi kuvifanya. Piga ua garagaza hawezi kufanya, anafanya mwanaume tu. Kuna vitu ambavyo mwanaume hawezi kuvifanya, piga ua garagaza anafanya mwanamke tu. Sasa nani zaidi? Wote tuko sawa. Kwa hiyo cha kufanya, kama una mtoto wa kike na mtoto wa kiume, muempower mtoto wa kike, muempower na mtoto wa kiume. Unampower mtoto wa kike, umwambie kwamba una nguvu, you can make it. Lakini pia muempower mwanaume, mwambie bwana, sikiliza, you are the head of the family. Either you like it or not. Mungu alivyotuumba, hiyo ndio nature. Mwanaume ni kichwa cha familia na itabakia hivyo mpaka Yesu anarudi. Umeelewa?
The minute watajaribu kucompromise hiyo, ndo mwanzo wa anguko.
Hakuna compromise, hakuna mwanzo wangu, kwa sababu kwamba utaempower wanawake. Haya, wanaume wasiwepo, wanaume wote wamezezeta, hawafanyi chochote, hawajielewi. Unafanyaje?
Na wanaume ndo baba wa watoto wako, ndo kaka zako.
Wajomba zako ndio baba zako, unaishije?
Ndo hao umepiga nyumbani tena.
Unaishije sasa? Na mimi nikwambie, nyumba yoyote ambayo haina wanaume, nyumba yoyote jikaushe, nyumba yoyote ambayo haina wanaume
Kuna shida.
na shida, kwa sababu men they are very logical.
Na by mwanaume unamaanisha baba au a male figure.
Male figure kama anataka baba, male figure lakini ambaye ni head, ambaye ana sauti ya kusema hey, hey.
Sio lazima baba. Mjomba, kaka mkubwa. Acheni.
Fanya tafiti tu uangalie familia zote ambazo zimelelewa na mama na familia ambayo mtu amelelewa mama na baba, afu na familia ambayo mtu amelelewa na baba. Shida mahali pote kwenye baba kukiwa kuna mama tunakuwa sawa. Baba yuko very logical, mama yuko very emotional.
Ile balance wanayoileta ina
Yes. Kwa hiyo mama anaweza kuwa too emotional, mtoto amepigwa, hataki
Njoo mwanangu, pole.
umenielewa? Kwa sababu anasikia huruma, lakini baba anambia no, sikiliza, anambia he is a man.
Hakuna.
Oh, this is the woman. Hapana, umekosea.
Hakuna kwenda.
Basi kwa sababu anajua kuna kishukuto yake ataishi peke yake. Kwa hiyo una balance naenda. Kwa hiyo mimi bwana, empowerment ya women siko kinyume nayo, ikimbie ifanye, lakini mtoto wa kiume pia ambaye pia mwanaume, hakuna mwanamke bila mwanaume. Fanya.
Wewe unaona kwa maelezo yako ambayo nimeyastudy tangu tumeanza hapa, nimenotice kwamba wewe ni Ni muumini mkubwa sana wa kutengeneza foundation ya taifa bora kutoka kwenye familia.
Na haina haraka, kama limeharibika tuanze tu na wewe, hatujachelewa, tumeshavuruga, si fresh, tunajua bado kuna nafasi ya kurekebisha, ya kutengeneza.
Hatujachelewa. Sisi tumeshavuruga fresh tu. Tuanzie huku chini. So kwa maelezo yako ambayo nimea notice, unaonekana kwamba wewe yani dawa yako kubwa, chanjo yako kubwa unaipeleka hata family level, au uhangaike kupigana na watu wakati huku juu wameshafika.
Utasumbua. Mimi hapa sasa hivi huwezi kunibadilisha tabia. Unaweza ukabadilisha generation yako. Na ndio, yes, tutang'oa meno bio, tutauana bure, lakini kiukweli kuna vitu vilishaharibika kwenye level ya huku juu, we cannot do anything.
Tutang'oana meno bure. Tutachukiana.
Tugumie, tukubali vile. Mimi I'm very good in seeing a day after tomorrow. Na nakiwa nianzie leo. Na nifanye kwa sehemu ambayo naweza kufanya. Kokote ambako naweza kuwa.
Tushone huku chini.
Career wise, hata nataka kutengeneza taifa lilo bora. Bora. Anza tu chini.
So kwa maelezo yako, let's talk kidogo about familia, sababu naona kama hapo tunaweza tukapata dawa kubwa sana ya almost karibu kila kitu tunachotaka kukizungumzia hapa. So kidogo, kwa sababu wewe umeonekana, sio umeonekana, wewe umekaa kwenye ndoa as long as
Sio sana, mwaka wa 20 na nilioa mwaka 2003.
mkuu, una miaka karibu 21,
Na naenda mwaka 23.
23,
Si ndio mwaka 2003, leo mwaka 2025. Leo mwaka 2003 mzee.
2003, nimejua umesema 2005. Okay.
Desemba tarehe 6 nakumbuka mpaka leo.
Hey, that's a very long time, my friend.
Yeah, do you think so?
That's a very long time. Huo ni umri wa mwanadamu aliyoko hai. So let's talk kidogo kuhusiana na wewe kwa experience yako, nadhani tayari una qualify 100% kusema kitu kuhusiana na familia.
Hey. Na familia. Yeah.
Kwa muda ambao umekaa kwenye ndoa yako miaka yote hiyo, na mwanadamu ambaye haukuzaliwa naye tumbo moja na haukukuwa naye kwenye neighborhood moja, ni nini siri ya mafanikio ya ndoa ya muda mrefu?
Kwa kweli umemkuta na miaka 32 kabisa.
Kwa sababu ndoa ikifanikiwa, obviously kuna namna hiyo familia inafaidi matunda ya ndoa, mafanikio ya ndoa yako.
Sana kabisa. Ina kwenye aspect zote za kiroho, za kiuchumi, za kijamii, kisaikolojia na kuwa vizuri.
Inafiksi vikorokoro vingine vingi. Yes.
Ndoa haina formula sana kubwa kusema pita moja mbili tatu, lakini kikubwa kiko hivi. Ukishagundua hujaoa malaika,
Umesha solve asilimia.
hujaolewa na malaika, uko tayari kukutana na surprises zozote mle ndani, you won't be disappointed.
Yes sir.
You won't be disappointed kwa sababu mimi na gray area zangu, mimi am a human being, I have shortcomings kibao.
Yes.
Na unayemuoa pia nayo. Sasa kinachotushindaga kuishi kwenye ndoa ni kwa sababu unaanza kuona makosa ya mtu sana. Unasema, no, me I cannot handle this.
Kabla hujaona mema.
Umejisahau kwamba nawe mwenyewe kuna makosa mengi sana. Kwa hiyo ndoa iwe bora, lazima inakuwa ni watu wawili ambao wameamua kuweka tofauti zao chini na kujifunza kutoka kwa kila mmoja, na akijua aliyekuwa anaishi naye ni mtu ana mapungufu.
Compromise.
Ukikutana na pungufu la kwanza, wala not get surprised. La pili, not get surprised. La tatu, not get surprised.
La 50.
La nne, la 50. Na ukumbuke tulirudi tukasema ulimwomba Mungu, kamwambia nataka mtu wa sawa. Ukipata mtu wa sawa, ina maana haimani hata kuwa mdhaifu, ana madhaifu yake, lakini at least you can carry those things alizokuwa nazo. Ukaona wewe ni sehemu ya, unapata hiyo strength kwa sababu yalitoka kwa Mungu.
Mungu atakupa ile strength.
Unapata ile strength ya kuona mke wangu hapa hawezi. Unafikiri hawezi. Na mimi pia siwezi.
Sasa is there a point to stop, Pastor?
To stop doing what?
Umeingia kwenye hiyo ndoa, moto umewaka, ndo nakuuliza sasa, is there?
Una stop unaenda wapi? Wewe ni malaika wa nini? Mimi nawaruhusu wote watoke kwenye ndoa, wale wote ambaye akiangalia anaona yeye hana kosa lolote, yuko msafi.
Sasa kama hichi kitu kimekuwa too extreme, huyu mtu ameanza kuwa abusive, ameanza kuwa sasa ameshaanza kuwa hatari kwa maisha yangu, sio swala tena la
Kila mtu ukiona kuna mgogoro umetokea amechangia kwa asilimia fulani. Mtu aweze akawa yani kabisa, yani hakuna mtu anaweza akawa tu from nowhere akaanza kuwa mbaya, akaanza kukupiga, akaanza kuwa mlevi, harudi nyumbani, akaanza kuwa kicheche.
There is always a way to talk things out.
Kuna sehemu umechangia.
Na wewe ni vitu gani ambavyo kwenye experience ya miaka yako ya ndoa umejifunza ambavyo you are sure mtu anayeingia au aliyopo kwenye ndoa akivijua vinaweza vikamuokoa big time?
Cha kwanza, be honest with yourself. Yani tuko mwazi wa wewe kwamba kama nimesema kwamba mimi ni mdhaifu na mdhaifu. Lakini cha pili, usijiangalie wewe tu sana. We are too selfish.
It's not about you.
It's not about you, mzee. It's not about you.
Calm down.
Calm down. It's not about you, mzee. It's about your fellow. Sijui mnaelewa. Halafu kitu kingine kizuri, ukitaka udumu kwenye ndoa, angalia nguvu za uliyekuwa naye. Mimi nikwambie ukweli, wengi wanakimbia kwa sababu wameshaangalia mapungufu, udhaifu, vitu vibaya.
Na mapungufu yana tabia moja ya kujiglorify sana.
Sio yanakuja yanakuja. Halafu kuna vitu vingine vizuri sana. Mimi watu wakija na mgogoro kuambia, naambia sawa, mnagombana. Nenda kaandike vitu 10 vibaya vya mume wako.
Ah, vipo, nenda calm down kandi.
Andika kama kaandike, niandikie vitu vizuri. Utakuta vitu vizuri vingi kuliko vitu vibaya.
Hata ukimwambia andike na vibaya, vitavizidi.
Hey, vinazidi tu, vitu vizuri ni vingi sana, vitu vizuri vizuri kuliko vibaya. Sasa waga hatutambui strength ya mwenzio. Ukitambua strength Jose, umewini, kwa sababu ita overshadow vile vitu vibaya vyote. Si mlevi, mwasherati, mwizi, mwongo, umeelewa? Lakini wakati mnaanza,
Ni nini kilikuwa attract kwake in the first place?
je, Mungu ni mjinga mpaka akakuruhusu mkazana mtoto wa kwanza, mnalala kidogo kila. Kumbuka ile siku ya kwanza mnakutana, ile what excited you.
Wale butterflies walikuwa wanasababishwa na nini?
Yes, ile ikumbuke, ile ukikumbuka ile unaenda unanyoosha.
Hata kama hawapo tena.
Hata kama hapo tena, na ambaye anawafukuza ni wewe na yeye
Wewe mpaka sasa hivi una butterflies?
wapo. Wakutocheza leo nilikuwa namfikiria mke wangu like, dude, I wish hii siwezi kukuonyesha hapa.
Kweli?
Ngoja kama nataka kuonyesha.
No way.
Ngoja leo mwaka 23 tena leo tu. Si nilijua sababu nijua nakuja kwenye interview nikaanza kujipanga sijaelewa. Lakini ngoja niangalie simu hapa alafu utaonyesha ambacho utasoma. Leo si bahati nzuri kama unaweza ukasema angalia. Hii hapa kuanzia hapa. Hizi picha nimemtumia leo. Za kwake za siku nyingi alikuwa hata hajezi, ameshazisahau. Alafu scroll chini, alafu one nimeandika ameandikaje. Kasoma kwa mwenyewe umeshasoma ya kwanza alivyoandika.
Nimesoma.
Aya, na chini mimi nimeandikaje? Hiyo inaonyesha lini?
25 years later.
Hiyo inaonyesha lini?
Leo hii saa 4 asubuhi ya leo leo.
Sasa inamaanisha kwamba hatujagombana. Tuligombana hata juzi juzi jana tuligombana, lakini unaona vitu ambavyo ni vizuri na yes, kwa cross kwa think about man.
Mnaweza mka cross kwenye tofauti zenu.
Lakini mwanamke amenivumilia pia. Kuna wakati nilikuwa sina hela, kuna wakati nilikuwa na shida hivi. Na leo mbona nikipiga picha naona kama bado ndio yeye tu. Ya leo nilikuwa naambia Mungu, hiyo mwanamke msaidie tu basi tuzeeke tu yani. Mtu mwingine asije kafa mapema kama acha mtu mwingine itakuwa shida sana. Basi wote wazee wote mpaka tujue Bwana inatosha. Kwa hiyo ukitaka kuwa na ndoa iliyo nzuri, cha kwanza kikubwa, mshirikishe Mungu kwenye mwenza wako kabla hujaanza. Lakini cha pili, jua hata Mungu aliyekuwa amekuletea yule ni mwanadamu, ana mapungufu lukuki, halafu jifunze kujua nguvu za kwake ziko wapi, halafu utaendelea mbele. Halafu cha tatu, kuwa mpuuzi tu kwenye baadhi ya mambo.
Kuwa mjinga.
Kuwa mjinga. Kuwa mjinga. Manake pia sio rahisi unavyofikiria kukaa nyumbani. Akishakaa akikuzoea pia anaweza akakutimbua timbuli hapo.
Anaweza kukuwashia moto usiamini.
Lakini take it easy. Ukisema msoma, si umejua wanawake wako tu emotion. Subiri akiwa amekuwa ame cool down, utaongea nao.
Utamwambia.
Karibu usimwambie siku mbili, siku tatu, siku nne, tano.
Ukitaka kuumia ingia kwenye competition sasa ya maneno na mwanamke.
Ashaya atasema neno moja, atakwambia utaenda kuanguka na pressure kule au utaenda kushinda baa. Wanaenda kunywa baa wote sio wajinga.
Itakuchukua miaka 3 kupona.
Wanaenda kunywa baa usijue wamechoka huko ndani pia kumewaka moto. Lakini sasa pia ni kwa sababu mwanaume na mwanamke hawawezi wakashindana hata siku moja.
Sio physically, sio kimaneno, mtasumbuana.
Mtasumbuana. Kuna mahali inabidi uwe mjinga, kuna mahali naye mwenyewe awe mjinga, aone, ajue kwamba huyu ni baba, maana sawa.
Na wewe ni baba na Mungu amekujalia watoto. Na I'm really happy that I'm having this conversation na wewe ili nijifunze kitu kutoka kwako. Kuna katika process ya kumlea mtoto kuna vinyago ambavyo kama mzazi unatakiwa uvivae ili kuweza kucope up na ile mental development ya mtoto.
Kwa kabisa, kabisa.
Na ukivuruga kinyago cha kukivaa mtoto akiwa na miaka 12 mpaka 17, ukakivaa kile kinyago mtoto akiwa na miaka 2 mpaka 5, mtasumbuana. Point yangu namaanisha ni kwamba wakati unatakiwa uwe guardian, you should really be a guardian. Wakati unatakiwa kuwa a protector, you should really be a protector. Wakati unatakiwa kuwa A senior, you should really be a senior. Wakati unatakiwa kuwa an authority, you should really be an authority. Na usipoipeleka ile vizuri unaweza ukamdamage hata mtoto emotionally kwa sababu anakuwa very fragile. So wewe umeweza vipi kunavigate hizo process za kuwa baba kwa hawa watoto wako? Tena wewe Mungu amekupa wa kiume. I want to believe watoto wa kiume,
Wakubwa wana miili mikubwa kuliko wangu tena sasa hivi. Lakini wakikosea wanatandika makofi.
I want to believe watoto wa kiume wana ugumu ugumu kuwapeleka kuliko mabinti.
Wana ugumu sana, wana ugumu sana. Tena sio rahisi, sio rahisi sana, ni wagumu.
So how did you navigate your process ya fatherhood bila kuwa damage, bila kuwa na wao pia kuconsider wewe kama they are safe landing kwenye situation yoyote?
Show them love big time. Show them love big time.
Love.
Ili kwenye mentality zao wajue mshua anatufanya nini? Anatupenda. Tena sio tukupenda kitoto, anatupenda kweli. Sio, umenielewa? Sasa kuna siku unabadilika rangi, unakuwa mwekundu. They will understand. Kwa sababu tayari you have showed them love, kwamba you love them.
Yes, watajua baba huwa is a loving person.
Kwa hiyo wakati ukiwa lakini akikosea unageuka 360.
Mbogo
Hivi unajua this 360.
360.
Akileta ujinga unamtandika ta ta, anajua hapa nimekosea.
Ila kwa sababu ulishamuonyesha love,
Ushamwonyesha love, na wakati unampiga kabisa kwamba nimezingua.
anajua it coming from a place of love.
Kwa mfano, wamekuja likizo, wakati bado wanasoma, wako form 3 sijui form 2, wanapewa zile homework za kufanya za likizo time, si ndio?
Hawafanyi wanakimbia kimbia.
Yeah, kuna wakati tulishakwenda shuleni, mimi nikamwachia, nikajua tu anafanya, hajafanya. Kwa hiyo kuna wakati tumeenda hajafanya. Sasa this time niko very cautious kwamba my friend, fanya kila mmoja siku moja. Kwa siku zako za likizo itakusaidia muda ukifika usipaparike ukakaa siku moja una mzigo mkubwa.
Utakuwa umemaliza.
Si umenielewa? Haya, unafanya nafanya baba. Unafanya, nafanya. Unafanya, nafanya. Siku zinabakia tatu, unashika unakuta hajafanya.
Tatu.
Unamfanya nini? Naambia sasa sikiliza mzee. Si nilikuambia kwa mapenzi makubwa na nikakupa na strategy.
Shika, shika chini boss.
Shika chini, utakula za mtu kwanza. Shika chini utakimbia. Ta ta ta. Unashtuka kumbe mshua ananipiga. Ta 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 ta.
Katafunua hizo zinaitwa.
Umempiga. Ambia haya, sikiliza, kaa ufanye. Umenielewa? Kwa hiyo imekuwa hivyo. Lakini pia kitu kingine, ukiona kinyago unakivaa kwake, let's say ameshindwa shule, afanye vizuri shule. You have to be father, you have to be a counselor. Kwa hiyo kuna zile kwamba una fail tu kila siku, mjinga wewe, ile inamdestroy.
You don't have pia to push too much.
Mimi nilikuwa opposite. Labda Mungu amenisaidia. Mimi nilikuwa opposite. Mtoto wangu mmoja, simsemi wangapi kwa sababu watu wanajua, lakini kuna kipindi alikuwa afanye vizuri shule. Nilikwenda kufanya interview mwanangu za kuhamia form 3, ka shule 4 kafeli. Lakini ukirudi naye nyumbani unamwambiaje? Man, I trust you. Wewe bonge la jamaa. Unajua una akili wewe.
Ai, ai.
Unajua ulishafanya hivyo kile.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Ah, you'll be okay. Really daddy, you'll be okay. Kapata shule.
Lakini ungefika ukamshautia na nini?
Ah, kumshambulia tena wewe mjinga. Wewe kile yako toto likoje wewe?
Mbona wenzako wanafaulu wewe?
Wewe babako umezaliwaje? Mbona unaweza kufaulu? No. Kwa hicho kifanya huwezi kuamini. Akaenda akapata shule, akaenda form 3 term ya kwanza akaja na F zote. Nikamwambia no, you can make it. Yeah, I understand. Form 3 unajua hiyo? Hivi unajua form 3?
Form 4 ni kesho kutwa tu.
Hey, term ya kwanza, term ya pili kaja na F na D za kutosha.
Kasema this is a stage.
Nikamwambia sasa sikiza nikwambie. Me what I know from you, you can do better. You're such a wonderful boy. You're very intelligent. You know what? Shida yako ni kwamba haukumbuki unavyovisoma. So make sure kwamba usikae muda mrefu bila kusoma. Umenielewa rafiki yangu? You can do man, you can do man. Ah, mwanangu, term ya tatu bora kaletea C hesabu. Form 4 kapata division 2.
Which is a huge success.
Very successful. Mtu alikuwa anapata F form 3 mwanzoni na F zote.
Zote
Alafu amepata division 2. Kaenda kaenda kaenda.
kwenye span ya mwaka na
Miezi tu michache, lakini kikubwa unaongea naye vipi? Ile tatizo lake umelibeba in a very positive way. Ilikuwa rahisi mimi kama baba nalipa school fees na hela nyingi. Alafu anakuja na yani niambia, yani mtoto wewe akili yako koje, usomi mjinga, ningempoteza.
Unge panic, you explode.
Lakini ile kumfanya vile imekuwa vizuri. Juzi juzi hapa kale mwisho kamekuja nimekuona kameshika vitabu kadogo kanakimbia kwenye protection hapo. Namwambia mzee, vipi? Unafanya homework huko leo bandani? Akasema ah, nenda kucopy homework. Nenda kucopy homework wapi? Kwa jirani. Kwa jirani? Kuna rafiki yangu imekuwaje? Unaenda kama saa ngapi unakopi kwa jirani? I want to protect you my son. Bwana nikamwambia, ah, kitabu kiko wapi? Si nikununulia. Kimepotea. Ulimwambia mwalimu? Sijamwambia. Haya. Njoo.
Bring my phone, let's call teacher. Teacher so and so. Tell me, dogo amebeba kitabu amepoteza. Imekuwa mbona hajaniambia? Nikamwambia sasa haendi kukopi homework kwenye nyumba ya jirani. Sijui mimi nataka kumlisha nini. Sijui jirani yukoje. Sijui huko nakokaa wanazungumza nini. Masaa atakaye kukaa watakuwa wamemfeed kitu gani. Naomba mwanangu asipigwe kesho, atafanya. Nikamwambia sasa sikiliza, nikamwambia, why am I stopping you to go there? Those people are going me, I don't know them. You know them. But I don't know mazingira yao, wanaishije, I don't know if they love God, I don't know them. No. So, you're not going. Are we good? Tomorrow. What about school? I've spoken to the teacher. You do the homework tomorrow.
Unakuwa salama. Now, kwa kumalizia hapo umezungumzia fatherhood ambayo imeweka.
Sana.
Okay? Kwa fatherhood ambayo haijaweka. Umeenda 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 na relationship ya huyu mtoto ya kwako na mtoto wako imekataa.
Kagoma.
Imevurugika vibaya sana. Is there a way to fix it?
Yes, there is.
Okay.
Mtoto niliyemzaa mimi nimemuona bado yuko tumboni, mimba hanishindi. Narudia. Mtoto nimemuona yuko tumboni, mimba. Kazaliwa nimembeba. Namjua alivyo, kaja kafika juu mimi hatanishinda. Nabadilisha tu mbinu za kudili na yeye.
Swala ni mbinu.
Nikiona swala ni mbinu. Ukiona mtoto huyu kwanza lazima uwe rafiki, lazima uwe rafiki, lazima ajenge trust kwamba this is my father.
Mnanyongeana chini.
Chochote anachonifanya haniumizi, hanikomeshi, ananisaidia.
I trust this man.
I trust this man. Ukishajenga hiyo tu basi utaingia tu kwenye moyo wake na utamuuliza.
Vingine vinafixika.
Mimi nauliza kamba mzee wangu, mara mwisho umefanya mapenzi na msichana? Sema wewe unajua tu maana.
Anaingia huku anatoka huku.
Lakini amekuangaza, no dad. You remember you told me kwamba nikimtia mimba msichana akitoa mimba anakufa. I'm doing that. Are you sure? Yes. Okay, tell me. Mara mwisho umevuta sigara lini? I'm not smoking that. Ah, but I see your lips, they're dark. What's not going on? Ah, no, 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 no. I'm not smoking that. I'm not smoking. Kwa hiyo ni lazima tubadilishe mbinu za kuishi na watoto wako. Hakuna mkate mgumu kwenye chai. Kuna mahali mzazi umezingua, ndio maana mtoto wako amezingua. Na huyo huyo mtoto wako kuna mahali anafungukaga, anawaambiaga watu vitu vyake.
Kuna watu wengine anaongeaga nao comfortable.
Wewe hakwambii kwa sababu tayari umeshafunga milango ya kwake ndani. Be friend to a kid, alafu baadaye kila kitakuwa kiko sawa.
Mambo mengine yatakuwa sawa.
Kwa hiyo wale wote ambao watoto wao labda kwa njia moja wameonekana hawawezekani, imeshindikana, amekimbia, sio kweli. Sio kweli. Rudi tu mwanzo ulivyokuwa unampenda, mlivyokuwa mnatembea wote, inakuwaje vizuri. Anza kumuonyesha upendo kwa udhaifu huo. Kama anakula bangi, amekuwa mlevi, hasikii, anaruka ukuta, anaondoka, anaenda wapi, jidai kama huoni. Love him or her to that extent. Halafu ata open up kwako, utamsaidia. Sio rahisi, lakini inawezekana.
It's doable. Leo nimekula shule. Leo nimekula shule sana leo. Imekuwa conversation moja very productive and I'm really happy kwamba nimeweza kupata nilichokuwa nakitarajia kutoka kwako. Actually na zaidi.
Kipi kweli
Yes, kwa sababu you remember jana nilikuwa naongea na wewe nikakwambia inaweza
kaniwia ngumu kidogo.
ikaniwia ngumu kidogo kuweza kunavigate maeneo yote, na wewe mwenyewe uliniambia itakuwa ngumu. Lakini I'm really glad that tumeweza ku okota okota kwenye kila area yako kwa kiasi chake.
Yeah.
So on behalf of our viewers nataka nikushukuru sana kwa kuwepo na sisi hapa, na tumejisikia kuheshimiwa sana kama ambavyo nimesema mwanzoni. Thank you very much. Kama kuna which camera tumie, kama kuna chochote ambacho anataka ku, is this okay? Okay, kama kuna chochote cha mwisho ambacho unataka kumalizia and then we wrap it up.
Kujua uliletwa duniani kufanya nini sio kazi ngumu, rahisi sana. Chagua kusikiliza. Unamsikiliza nani? Wale wale mnaokaa nao nyumbani wanasema wewe nani. Cha pili, kufanya kitu ambacho unaweza ukasahau hata kula kwa sababu ya hicho kitu, that's you. Cha tatu, hata usipopewa hela ya kitu unachokifanya and yet you're happy, that you.
That's your thing, man. Grab it. Move on. Kama wewe ni mzazi unataka umsaidie mtoto wako kuishi anachokitaka, kila mtoto huwa anapiga kelele na kutuambia yeye ni nani kwa vitendo. Mtoto wangu wa kwanza wakati ana miaka 3, kila siku akienda kanisani lazima aende sehemu ya drums, akasimame tu, namtoa namrudisha, namtoa namrudisha, mwishowe akaniambia, ah, kumbe this the thing he wanted. Support. Na watoto ukiona mtoto anaongea sana, anashika vitu, simkemee, hicho ni kitu chake ambacho kinaweza kuendelea. Kwa hicho ninachokisema cha pili, kwa watu wa taaluma, kama mwandishi wa habari, mtangazaji, usiingie ukawasha microphone kama hujajiandaa. Jiandae na kwa ubora uliofanya jana, fanya na kesho, fanya na kesho, fanya na kesho kutwa, utamaliza kila kitu. Kama uko kwenye ndoa hujaoa na kuolewa, inawezekana kupata mtu wa sawa kabisa kwenye maisha ya kwako kama utaamua kumtanguliza Mungu na akili yako ikawa vizuri zaidi zaidi.
Amio. Umenyosha? Umenyosha. Thank you very much.
That's what you wanted.
That's all that I wanted.
Thank you so much. Na kabla sijamaliza, nakushukuru pia.
Naam. Yes.
Thank you so much. I'm not taking this for granted. Na kukaa miaka 25, kufanya huduma miaka 25, yet bado you need to put a platform ukaongea ulivyokuwa navyo.
Yes.
Nafikiri wewe ni kati ya watu wachache ambao wameniita kwenye interview.
Yes, sir.
Na interview nyingi siendaje. So kwa sababu sitaki.
Naam.
Unashindwa compromise na ratiba za kwangu. Kwa lakini wewe umekuwa very humble.
Yes.
Nilichokuambia umejitahidi, umekaa.
Yes.
Kwa hiyo nakushukuru sana kwa platform hii. Nipelekee salamu zako kwangu. Utafika mbali sana. Na niko tayari kukusaidia chochote ambacho nafikiri naweza nikakusaidia kwenye kufanya uwe mkubwa sana.
Nashukuru sana kaka. Nashukuru sana. Thank you very much.
Unajiandaa, nimeona, na usiache hata changamoto ziwe hatuachagi at any cost.
Yes.
Sawa.
I really needed that. Unajua wewe uko kwenye hivi vitu, kwa hiyo unafahamu kwamba vijana wa dakika 2 anaacha.
Najua anaacha, unafanya consistent toka siku mbili tatu vitu, na kweli ukiacha una sababu za msingi za kuacha. Sio kwamba umeacha tu kwa sababu no, kuna mahali pamefika, pameshinda, umesogea, umeona faida upate hela upate, unapeleka vitu hamna chochote, unaacha.
Yes, una sababu.
No, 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 my friend, do it at any cost. Uza koti, kodi kamera, watakudai, watakutukana, kesho mtagombana, kesho kutwa ukipata utawapa.
Fanya. I really needed that. Nilikuwa nahitaji sana hiyo.
Natamani kuona hata kama nitakuwa sipo, una miaka 70 bado unafanya. Na Mungu mwaminifu.
Aise, nashukuru sana. Thank you very much, sir. Guys, tumefikia mwisho wa episode yetu. Natumaini kuna vitu vingi sana ambavyo umejifunza. Kama umenotice, mara nyingi tukiwa tunamleta mgeni hapa, kuna eneo fulani ambalo tunakuwa tunampitisha tu, kama ni finances anapita kwenye finances, kama ni kwenye networking anapita kwenye networking, kama ni kwenye marketing anapita kwenye marketing. Lakini leo tumepata bahati ya kupata mtu ambaye ameweza kutupitisha kwenye maeneo mengi sana kwa wakati mmoja ndani ya huu muda mfupi. So I'm pretty sure kuna vitu vingi sana ambavyo umejifunza kutoka kwa Harris Kapiga. Na mimi binafsi nimejifunza, na nitaenda sasa kutulia nisikilize hii episode mwenyewe sasa ili niweze kusikiliza vizuri kama msikilizaji na sio moderator tena. So thank you very much for listening, na we are expecting to see you in the next one. Until next time, bye.